Siku ya jana tulishuhudia zoezi la wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiapa, wakila kiapo kuwatumikia wananchi, na mmoja wa wabunge ambao walifanya kiapo katika siku ya jana ni Daktari Juma Zuberi Homera ambaye ni mbunge wa jimbo la Namtumbo.
Mimi Juma Zuberi Homera nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Siku ya leo Site FM na Site TV imepita katika mitaa mbalimbali ndani ya Namtumbo kutazama maoni ya wananchi wakieleza namna ambavyo wanaweka matumaini yao makubwa kwa Daktari Juma Zuberi Homera.
Naitwa Juma Isa Gangisa, ni bodaboda hapa Kisutu. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema nina matumaini makubwa sana kwa hasa sisi bodaboda. Najua kama jana ameshaapishwa, nadhani sisi tutapewa kipaumbele sana kwa sababu ni bodaboda, yani Juma Homera ametuweka mbele sana, tofauti na watu wengine kabisa. Kwa hiyo mimi na imani hata mabanda sisi tunalalamikaga tu kila siku hapa banda hatuna. Nadhani tunaweza tukajengewa, na pia alishatuahidi njia yetu ya kwenda Likuyu atatuwekea lami, na hiyo pia nadhani anaweza akalitekeleza.
Naitwa Zuhura Mustafa Manywele, jina la linaloeleweka sana naitwa Mama Winifa, ni mama muuza mitumba, natokea Ruinga, mtaa Machinjoni A. Maoni yangu kwa mbunge, nataka kusema kwa hivi, ahadi zetu alizotuahidi tunaomba atakapofika huko bungeni akafanya kama alivyotuahidi. Kero zetu zote alizotuahidi na sisi tulizompa tunaomba azikumbuke, asitusahau, asiwe anakunywa maji tu kule na kutusahau sisi. Sisi hapa sana sana akitusaidia kwenye upande wa uwezeshaji wa mikopo. Tunahitaji mikopo kwa sababu kipato chetu ni cha chini. Kwa sababu Namtumbo wenyewe, Namtumbo bado, Namtumbo japo mnasema Namtumbo ni Namtumbo mpya, lakini kwetu sisi tunasema bado Namtumbo changa. Namtumbo hii bado haijawa kama wanavyowaza wao. Namtumbo bado haijakaa sawa. Na isitoshe mambo ya umeme haya, kuna baadhi ya sehemu zingine umeme hamna, nguzo hatujapelekewa. Na bili ya umeme na maji inaendana. Kwa hiyo tunaomba huko akienda akatukumbuke hilo. Kuna watu wengine kipato chetu cha chini wanyonge.
Kwa jina naitwa Miraji Bushiri Mbiro, wengine wanapenda kuniita Dr. Ling'anda, ni mwenyekiti afisa transporter hapa Kisutu, mabukingi wote. Kwa hiyo tunatoa huduma za magari ambao njia ambayo inaenda Likuyu, Kitanda, Nangero, Mputa pamoja na Mgombasi. Mimi nadhani matumaini yapo, ndio maana tukamwamini mpaka jana kufikia mpaka siku ya jana akaapishwa kutokana nini katika uaminifu wake ambao aliotenda sehemu tofauti tofauti. Ndio maana sisi tukampigia kura za kutosha, tukathibitishwa kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kutengeneza jambo katika mazingira husika wilaya Namtumbo pamoja tukiwemo hapa stendi. Najua hiyo itakuwa iko vizuri zaidi. Ila sasa kwa sababu jana maapisho ndo amepita, tunasubiria taratibu zinazofuata katika ngazi zao za serikali kinachoendelea huko yajayo. Nadhani hawezi kufanya tofauti kutokana na nini? Kitu cha kwanza ni expense ile ya uongozi, afu kitu cha pili ni mchapakazi, afu kitu cha tatu yule ni mzawa katika mazingira haya. Najua hawezi akafanya tofauti katika matumaini ambayo kama sisi wananchi tulivyompigia kura.
Kwa jina naitwa Juma Mbaraka Brashi, dereva bajaji wa Libango. Mimi nina matumaini makubwa sana kwa mbunge wetu Namtumbo kwa sababu ametuahidi vitu vingi na viapo vyao alivyokula mbunge wetu. Sisi tunasimama kama madereva bajaji Namtumbo na tunawakilisha barabara ya Libango. Sisi tuna matumaini makubwa sana na mbunge wetu. Sasa tuna imani yeye amefanya kazi sehemu nyingi, amefanya kazi Tunduru tumemwona, amefanya kazi Mbeya tumemwona, amekuja hapa nyumbani na sisi tunampokea aendelee kutuwakilisha vizuri na bungeni afanye vizuri. Akishafanya vizuri, sisi wananchi wake tupo pamoja na yeye. Sawa, tunaomba tu mazingira fulani hivi aturekebishie sisi tupite vizuri, sababu baadhi kuna vitu ambavyo vimesahaulika hapa nyumbani.
Sawa, mimi namtakia maisha mema kama ametuahidi, sababu kila sehemu ameenda Libango, amepaona mazali yake, barabara ya Libango amepita. Kwa hiyo sisi tunaomba tu vitu hivyo vidogo vidogo wale ambavyo yeye ameviona, basi aturekebishie ndani ya miaka 5 hii. Sisi tunamtakia maisha mema.
Na hivi ndivyo ambavyo wakazi mbalimbali na wananchi kutoka Namtumbo wameonyesha namna ambavyo wana matumaini makubwa na Daktari Juma Zuberi Homera. Hizi ni ripoti za Site FM na Site TV. Mimi ni Kiepo Benedicto.
88.1 Site FM Namtumbo. Tukutane site, tukutane kazini.